الحمد لله، الحمد لله الذي جعل بر الوالدين من واجبات دين الإسلام وجعلهم السبب في وجود هذا النوع الإنساني بين الأنام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أنزل عليه قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. اللهم صل على هذا النبي الكريم والرسول سيد السند العظيم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amihusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumcha kwake. Ama watukufu ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba tusiabudu chochote isipokuwa yeye, lakini dhidi ya hilo akasema wabil walidaini ihsana, na juu ya wazazi wawili wafanyie wema. Lakini watukufu ndugu zangu katika imani, tukiangalia jamii ima ya Uislamu, wengi katika sisi tumewatelekeza wazee wetu ambao ni wazazi wetu. Tumewatelekeza wazee wetu ambao ni wazazi wetu. Hili ni lazima tujue kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataa na kulikemea. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hata katika Qur'ani, wala usitamke kauli ya kuambia wazazi wako ima wazee wako kauli ya kuambia ni kitu kibaya. Watukufu ndugu zangu katika imani, leo hii tukiangalia jamii ya Uislamu, wengi katika wazee ndio wamekuwa ni mtihani wallahi. Na lakini sisi vijana wao tuna hali nzuri, tuna mustakabali mzuri wa maisha, lakini wazazi tunawatenga mbali. Kumsaidia mzazi wako mpaka upigie simu, tena unataka utumiwe na picha kwamba yuko katika hali gani. Hapa kweli anaumwa. Watukufu ndugu zangu katika imani, yupo sahaba mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye kabla ya kuoa mzee wake alikuwa amekwisha fishwa, akawa amebaki na mama yake, akaendelea kumtunza mama yake. Ikafikilizia mahala Akaona kwamba hapana, ni lazima nioe. Alipooa akamchukua sasa mama yake. Kwanza alimtaka ridhaa, mama, uko tayari nikuchukua tuende tukaishi kule ninakoishi mimi? Lakini mzazi alimkatazia mwanaye. Uone watu walivyokuwa wamefahamu, ili nini? Aendelee tu kumfanyia yale matunzo aliyokuwa akimfanyia. Lakini akamfuata tena mara ya tatu, akaona mama isiwe tabu, acha nimlipie mwanao. Wakaenda kuishi naye, lakini yule bwana kutokana na shughuli alizokuwa nazo kama inavyofahamika, basi ilikuwa kila sabaha anatoka anamwamkua kwanza mama yake, anamjulia hali. Sio sisi unaamka asubuhi hata hujui mama yako kaamkaje, ima baba yako kaamkaje, eti kisa tunawahi katika shughuli. Ndio maana hata huku katika dibaji huku tumesoma kwamba wale wazazi wawili Mwenyezi Mungu alijalia sababu ya sisi uwepo wetu. Alipomjulia hali akatoka akaenda zake. Lakini siku ya kwanza, siku ya pili ilikuja ikafikilizia mahala yule mke ikawa hampi huduma kama zile alizokuwa akipewa na mwanaye. Mnifahamu kwa uzuri wa ndugu zangu katika imani. Yule mke alikuwa hampi huduma yule mama kama alizokuwa akipewa na mwanaye. Ikafikilizia mahala mama akamtaka tena ridhaa mwanaye kwamba nirudishe kule kijijini. Lakini mwisho wa siku yule kijana alijiuliza mengi kwamba ni nini kilichomsibu mama yangu mpaka inafikilizia mahala tena anatoka hapa na uzee alionao. Lakini alimdadisi mengi mama yake kwamba huenda lipo alilokuchukiza huyu mke wangu, hebu niambie. Lakini mama kwa kuchelea kwamba nikisema itakuwa ni mtihani, ndoa itavunjika. Ikafikilizia mahala sasa akamridhia, nenda. Sasa huyo aliyomridhia ndio mwanaye. Habari ilikuja nzito sasa kwenye sakarati mauti ilipofikia, ndio ilikuwa mtihani. Zamani watu walikuwa wakiwa wanakufa au katika sakarati mauti, watu wanashughulika na kumtamkisha shahada, qul la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Leo hii sisi tunakufa, unatoa gari yangu ile iko gereji, baskeli yangu iko kwa ndani, sijui. Subhanallah. Watu wameshughulishwa kumtamkisha shahada, lakini imani hakuna. Wanajiuliza ni nini kilichomsibu? Mbona alikuwa anafanya masala yote katika mgongo huu wa dunia? Hakuna kheri unayoijua wewe yule bwana kuifanya. Wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamweleza habari hizi. Mtume akafika mpaka pale akasema kwamba hebu niitieni kwanza mama yake. Sio sisi tunafika tunaanza wote tumkimbize hospitali. Niitieni kwanza mama yake. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, in huwa illa wahyu yuha, hazungumzi huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoitwa mama yake akaulizwa, lipo ambalo mwanao alilokukosea? Twendeni pamoja, lipo mwanao alilokukosea? Yule mama mara ya kwanza akasema la, hakuna. Lakini Mtume akamsaili mara tatu. Ile mara ya tatu Mtume akataka kuamuru kwamba huyu mashinikizo yake Mwenyezi Mungu anakwenda kumpeleka katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde na atuepushe na adhabu hiyo.
Yule mama ukamwijia ule uchungu, akasema kwamba mwanangu mimi hakunikosea. Uone watukufu ndugu zangu katika imani, namna tunavyowabeza hawa wazazi, na mpaka wanafikilizia mahala unamkuta mzazi, wallahi vitu vingine vinastaajabisha. Unamkuta mzazi anaugua, unamkuta mzazi ana hata lolote wala chochote. Angalia sasa kilichopatilizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya yule mama kutamka kwamba huyu mimi hakunikosea, lakini aliyonikosea ni mkewe. Ndio maana hata katika darsa ya Sheikh imesema kwamba tuangalie pale tunapotaka kuoa, ni mkewe ndiye aliyenikosea. Lipi alilokukosea? Kamwambia, mimi mwanangu alikuwa akinipa huduma mbalimbali kabla ya kuja huyu mke wake, lakini ikafikilizia mahala sasa kule mjini nikawa sipati zile huduma, lakini nikawa ninasononeka tu katika nafsi. Angalieni watukufu ndugu zangu katika imani, sio wewe mzazi wako anakwambia bwana, leo nina hali ngumu, mpaka ujue una hali ngumu kiasi, unaanza kumsaidia maswali maswali. Sasa angalia nini kilichopatilizia baada ya pale. Akamwambia ni mkewe ndiye aliyenikosea, na akatamka aliyokuwa akimkosea. Ni katika baadhi tu ya huduma alizokuwa akimpa mwanaye yule mke, ilisikilizia mahala alipewa maelekezo kabisa kwamba bwana, huyu mama mimi ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha, asubuhi namfanyia moja mbili tatu, mchana hivi. Yule mwanamke kafanya ikafikilizia mahala kuona hapa ni siku tatu, bwana si akiondoka zake yeye, basi tuendelea na mama. Hilo ndilo mimi lililonichukiza katika nafsi. Angalia sasa, makosa ameyafanya mtu mwingine, si mnaelewa ndugu zangu katika imani. Muone wazazi wana daraja gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu na wewe ima mimi tujitathmini kwamba je, tunafanya katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyataka, na je, tunapata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhidi ya hawa wazazi wawili? Sasa alipomwambia vile, yule mama akasema, mimi nimemsamehe mwanangu fi dunya wal akhirah. Pale pale mwana akatamka kauli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa wewe ukiona hizi ni story, basi subiri sasa, wewe ona hizi ni story, lakini habari utaipata pale katika sakaratul mauti. Wadharau, endelea kama ulikuwa unawadharau na ukachukulia kwamba haya ni mazungumzo tu kama mazungumzo mengine dhidi ya wazazi wawili, wallahi utapata hasara, na mengi tunayaona hata katika mgongo tu wa dunia, hata katika jamii tuliyonayo. Wengi katika sisi huja kila mmoja akataka kufahamu huyu ni nini kilichomsibu. Taambiwa huyu hayuko karibu na wazazi wake, huyu yuko hivi, huyu yuko vile. Basi ala kulli hali, kila mmoja katika sisi ana lake. Sasa ni lazima watukufu, ndugu zangu katika imani, tubadilike na tuwaheshimu na tuwathamini hawa wazazi wawili. Utajiuliza, je, kama wamefishwa? Endelea kuwatendea mema. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba anapokufa mwanadamu katika masala yake yote, amali zake zote, isipokuwa mambo matatu. Katika yale mambo matatu, jambo moja ni mtoto mwema mwenye kuwaombea dua wazazi wake wawili.
Ikasikilizia mahala mimi ima wewe mzazi amekwisha fishwa, ima katika kila wiki, kila Alhamisi huyo wakapelekewa taarifa na wanaonyeshwa namna sisi tunayoyafanya. Wallahi ukai hata chini, hata ile kusema hii shilingi 1000 namtolea mama yangu ima baba yangu, Mungu amkhafifishie adhabu za kaburi. Hakuna. Wallahi tunafanya makosa makubwa sana. Kama tulikuwa hatutambui basi tutambue tunafanya makosa makubwa. Sasa kama tunafanya makosa makubwa, je, tufanyeje? Ima tulikuwa hatufahamu basi ndiyo tufahamu sasa. Kama huyu bwana tukutamka shahada ilikuwa ni mtihani. Sasa je, mimi ima wewe ni mangapi tunayowakosea wazazi wetu? Ni lazima tusikilizie mahala twende tukawatake radhi ili wawe radhi nasi. Adhabu kwa kufanya hivyo ikawa ni kheri kwetu, na ima sivyo basi watolee sadaka, hata kama wametangulia mbele za haki, hata kama wako hai, Mwenyezi Mungu amekuruzuku, hata kama kila Alhamisi watakie maghfira, waombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini usiombee kwa tu, wapitilizie na sadaka. Nini kinachokushinda au nini utakachoharibikiwa? Aljannatu tahta aqdami al-ummahat, ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba pepo iko chini ya nyayo za wazazi. Sasa watukufu ndugu zangu katika imani, ili ninalizungumza kwa uchungu sana, ni lazima tusikilizie mahala hawa wazazi, tuwaheshimu na tuwathamini na tuwape kipaumbele. Uja watu wako mjini na wazazi wako vijijini. Mzazi amekuwa mpaka Mungu anamuita, nasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe unapata habari, unaanza kutoa oda sasa, apelekeni maji wanataka katuni ngapi, mchele wanahitaji kilo ngapi, nyama wanataka kiasi gani? Wallahi habari nzito, inauma sana watukufu ndugu zangu katika imani. Kwa nini tusikilizie mahala wazazi mpaka wanafishwa ndio sisi tunaonyesha thamani ya wazazi? Kwa nini watukufu ndugu zangu katika imani, wakati wako hai ushughulishwi hata na lolote ima chochote? Sasa hivyo unavyoviandaa, ima maji katoni ngapi, sijui nini kitu gani, sijui kitu gani, vitafaa nini? Tena unatoa na amri, nisubirini nije. Sasa tukishakusubiri uje ndio inakuwaje? Atakuuliza kwamba je, sasa inakuwaje? Hakuna, nisubirini nije, kwambie mchele uko ndani, hela ya mchele hii, lakini wakati anashughulishwa hata pana, ilikuwa ni mtihani. Wallahi watukufu ndugu zangu katika imani, ni lazima tusikilizie mahala baadhi ya vitu, ima baadhi ya mambo tuyape kipaumbele sana, na hasa hasa hili la wazazi tuwathamini, na hatuwezi kuwathamini wazazi kama hatutofuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama hatutofuata Qur'ani namna ilivyotuelekeza. Hasa kheri huenda kwa kufanya hivi ikawa ni nusura kwetu na kwa kila mmoja katika sisi. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu wenye kuwathamini wazazi wawili, na atujalie tuwe ni wenye kukithirisha kwa wingi kuwatolea sadaka wazazi wawili, na atujalie wazazi wetu ima waliokufa waliotangulia mbele za haki na wale ambao wako hai, Basi watujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nafsi zao ziwe radhi kwetu sisi.
آمين يا رب العالمين. الله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون. فإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله الحكيم الغفور الودود الشكور المدبر الأمور وجابر المنصور الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، أحمده سبحانه وتعالى ويكافئ مزيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله واشكروه فإنه لا رابح إلا لمن شكر، واشغلوا ألسنتكم بذكر فإنه لا سعادة إلا لمن ذكر. واعلموا أن الله تعالى أمركم أمرا عظيما بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وثلث بكم أيها المؤمنون من جنه وإنسه، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ورضي الله تعالى عن أول خليفته بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عن الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عن جامع القرآن ناصر الفرقان يستحيي منه الملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عن أزواجه رسول الله وعن بقية الصحابة أجمعين وتابعهم وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم من النار والجحيم يا ربي فسلمنا. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات، إنك قريب مجيب الدعوات.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واعف عنا واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم.
والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. والحمد لله على التمام والكمال، وأقم الصلاة.